Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na hii siku ya 4 ya mwaka 2022 kuna jambo ambalo nataka tuliangazie. Jana tuliangazia kwamba huu mwaka 2022 maisha yetu ili yawe mazuri, lazima yote tutakayoyatenda tuyatende kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu na kwa kumtegemea yeye Mwenyezi Mungu na pia kwa kumshukuru huyu Mwenyezi Mungu. Maana tunavyofanya hivyo, iwe ni kwa kunena, iwe ni kwa kunywa, iwe ni kwa kula, iwe ni kwa matendo, yani tutende kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu na pia tumtegemee, na utaona maisha yako mwaka 2022 yakiwa mema. Pia hilo ningependa tuangazie jambo lingine na ambalo ni kuhusiana na upendo, kumpenda Mungu huyu Mungu wetu, yaani kumwonyesha upendo na kumpenda zaidi. Na nataka tuangalie pale kwenye Mathayo 22, Mathayo 22 mstari wa 37 na 39. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hapa unaona neno linatuambia kwamba huyu ni Yesu Kristo aliulizwa swali, aliulizwa amri iliyo kuu zaidi, na akawaambia hii ndio amri iliyo kuu zaidi. Mwaka wa 2022, kama unaishi unataka kutembea na neema yake Mungu wetu, neema ya Yesu Kristo, lazima pendo lako kwa Mungu Baba liwe la kweli. Umpende na moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa nafsi yako yote. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kumpenda Mungu utapata kwamba utapenda watu wengine, utapata kwamba unatenda kile kinachompendeza Mwenyezi Mungu, na utapata neema yake Yesu Kristo inakuwa na wewe, na hakuna chochote kile ambacho kitaweza kukutenganisha na upendo wa Mungu Baba, kwa sababu yeye ndiyo alitupenda wa kwanza. Na ndio maana tunasoma Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Na Biblia pia inatuambia alitupenda hata kabla tumpende. Na hivyo Mungu Yesu Kristo akasema, ukimpenda Mungu na akili zako zote, umpende Mungu na nafsi yako yote, na umpende Mungu na roho na moyo wako wote, pale utakuwa umetimiza amri iliyo kuu, kwa sababu ukimpenda utazishika amri zake. Yesu Kristo pia akawa anasema ukinipenda utazishika amri zangu. Na angalia pale, na utapata kwamba hakuna chochote kile. Ndiyo changamoto ukuja kama mwaka ambao umetangulia, miaka miwili ambayo imetangulia, 2020, 2021, tumekuwa na janga la COVID-19. Changamoto zimekuwepo nyingi, kumekuwa na misukosuko ya kiuchumi, biashara zimefungwa, watu wamepoteza kazi, na wengi umepata pale wametenganishwa na pendo lake Mungu, wametenganishwa na upendo wa Mungu kutokana na haya matatizo. Lakini kama Mkristo mwaka 2022 unastahili kumpenda Mungu na akili zako zote, unastahili kumpenda Mungu na roho yako yote, unastahili kumpenda Mungu na moyo wako wote, kumaanisha vyote unavyovifanya utavitenda kwa upendo wake Mwenyezi Mungu. Utatenda kwa sababu unafuata lile neno lake. Na ndio maana Paulo akaelewa hili. Tunaposoma Warumi 8 mstari wa 35 hadi 39 inasema hivi: Ni nani anayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote akitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Hata matatizo yanapokuja, ukimpenda Mungu na akili zako zote, ukimpenda Mungu na moyo wako wote, hata njaa, hata chochote kile, dhiki za hii dunia hazitaweza kukuondoa katika pendo lake Mwenyezi Mungu, hazitaweza kukuondoa katika maagizo na amri zake Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukizipenda unazishika, ama ukimpenda Mwenyezi Mungu unazishika amri zake. Na ndio Paulo akauliza lile swali na akawa anaelezea mambo uchi, yani kukosa mavazi, kukua na njaa, kukosa, yani kukosa vyote duniani. Na ndio maana anasema la hasha, hilo alitatutenga na pendo lake Mwenyezi Mungu. Na maana anaendelea na anasema hivi, hata mauti, hata nini ile, hata mamlaka za giza hazitaweza kututenga na pendo lake Mwenyezi Mungu, kwa maana alitupenda hata kabla tumpende, nasi tunastahili kumpenda. Na tuhakikishe tunapokuwa katika hii dunia, changamoto hazitatuondoa katika pendo lake Mungu Baba. Changamoto hazitatuondoa katika kumpenda huyu Mwenyezi Mungu, kwa maana anatuambia kwamba yule aliye ndani yetu ni mkuu zaidi kuliko wa hii dunia. Na unaona Paulo pale anapoandika, unaona anasema hivi, kwa sababu lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ni nani huyu? Yesu Kristo, na ambaye ndiye aliye ndani yetu. Yeye ndiye aliyetukomboa kutokana na pendo la Mungu Baba, na yeye pia akatupa hiyo amri tumpende Mungu na moyo wetu wote na nafsi zetu zote na moyo wetu wote. Na ukifanya hivyo, ukisadiki na ukikubali kumpenda Mungu, huu mwaka hakuna chochote kile kitakacho kuondoa katika njia za Mungu, na utapata tu ni baraka baada ya nyingine. Kwa maana ukimpenda Mungu utamtegemea, na ukimtegemea Mwenyezi Mungu ataafikia yote, na ukimpenda Mungu utatamani kutembea katika mapenzi yake. Na pia yule ambaye unayenitazama na hujaokoka, kumbuka alikupenda kabla hata wewe umpende. Alikupenda hata kabla wewe ulipokuwa mwenye dhambi, na ndio maana akamtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje afe kwa ajili yangu mimi na wewe. Ili pendo ni kuu. Tuliokoka tunachohitaji ni kumpenda huyu Yesu Kristo zaidi kwa akili zetu, kwa moyo wetu na hata kwa roho zetu, na tusiruhusu chochote kile kitutenganishe na ili pendo lake Mwenyezi Mungu. Na wewe ambao unanitazama bado hujampokea huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, ni rahisi mno. Neno la Mungu linasema utakapokiri na kinywa chako, utakapoamini utaokolewa. Na hivyo sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo ninatambua kwamba ulinipenda hata kabla nikupende, na hilo pendo ndilo ninalotaka, na nimeamua kukupenda. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kwamba Yesu Kristo, ama kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na unipe wokovu. Uokovu ninaupokea siku ya leo. Nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye safari na ambayo nimeianza hii siku ya 4 ya mwaka 2022, akaniongoze na akanishindanie katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Baba, ni asante kwa neno lako siku ya leo. Umetufunza kuhusiana na pendo lako. Ni nini hicho ambacho kitatutenganisha na pendo la Mungu Baba? Ukatuambia hakuna chochote kile. Baba, tunapoendelea na mwaka 2022, tusaidie tukakushike wewe Baba na tukakupende wewe pekee, mfalme wetu na Mungu wetu. Tuwezeshe Baba katika yote tutakayoyafanya, tuyafanye kwa ajili ya utukufu wako, tuyafanye kwa ajili ya kukupenda wewe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante sana mtazamaji, nataka kutazama mahubiri ya leo. Mpende Mungu mwaka 2022, mpende huyu Mwenyezi Mungu kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, na mambo yako yatakuwa sawa. Naitwa Benson Mwanza na kwaheri kwa siku ya leo. Barikiwa.